Hii Kenya kuna watu wawili hawalali. Hawalali, yani wakomboka na wanadu kitu fiti. One of them ni Eric Omondi, mwingine ni Mike Sonko. Unaona? So Eric Omondi kwa hiyo initiative yake ya sisi kwa sisi jo. Anasaidia wasee vibaya sana. Hadi msee anaweza fake tu shida na akasaidiwa jo. So kuna ule madam fulani alikuwaga msick, anaitwa Mama Simo. Nadhani mlimuonaga mwenye ako na vijana wawili, then walikuwa wanaishi kwa single room hapo. Huyu kijana anamtake care jo. Ilikuwa very sad story. Unaona? So walijengewa keja, duka hapo hivyo penye watakuwa wanaingiza ka source of income. Keja ni kubwa jo. Naona yani mambo yao inaenda kuwa fiti. Of which hiyo initiative ya sisi kwa sisi naona iko fiti deadly. Then bado kuna Mike Sonko. Yeye sasa huwa anasaidiana personally, yeye sasa hachangishi. Unaona? Yeye anasaidia wasee hapa na pale. Wamama wa pale OC alienda akawalipia bills za OC. Of which ni kitu fiti. Hata mtu mwenye atasema oh, sijui biashara gani afanya, hapana. Hiyo kitu amefanya, hiyo energy amedeliver hapo kusaidia hao mama ni kitu fiti. Hiyo energy iko hapo kujenga nyumba ni kitu fiti. Unaona? So society mimi naona iende hiyo direction. As long as mtu ni famous, mtu ako na platform kubwa, inafaa anaunda hiyo initiative kama sisi kwa sisi. Unaona? Juu hadi naona mtu kama Ogadi Top bado kuna venye yeye pia huwa anajengana. Unaona? Anasaidiana hapa na pale. Juzi Sammy Kioko ameenda huko, Ogadi Top akaorganize akachangiwa kitu kama 200 Gs. Unaona? Hiyo ni mingi. So imagine a Kenya where content creators wote wenye ni famous, wenye wako na platform, waunde initiative ya kusaidiana. Si lazima ikuwe ya kuchanga, hapana. Personally, mtu kwa hiyo ganji zenye huwa anapata, kwa hizo deals zenye huwa anamake, akuwe na initiative ya kusaidiana. Unaona? Ma content creator ni wangapi hapa hivi Kenya? Population ni gani hapa Kenya? Acha tucheze na 50 million, si ndio? 50 million people, content creators acha tuseme ni 100,000. Wale wenye wamebarikiwa kujulikana fiti ama kuwa na platform. Imagine hawa 100,000 each wa create tu ile nini ya kusaidiana. Kenya hakuna msee ataiteseka walai. Walai, hakuna msee ataiteseka. Unajua Kenya tukiamua tu kwanza kama citizens tu, ile design wasee walikuwa wamesema wanafungua kwanza OC. Na kukuwe na OC ya Kenya na kukuwe na shule ya Kenya na kukuwe na kitu fulani, kampuni yenye ina employ. Msee Kenya tutaenda mbali.